Habari zenu wapenzi watazamaji wa NADUA Online TV, karibuni sana katika kipindi chetu kipya kitaitwa The Story Story. Leo katika The Story Story tutaanza na historia moja ambayo ndani yake itakwenda kukupa kitu fulani. Unajua katika maisha unapokuwa unaishi unapitia masuala ambayo huwezi kuyasahau. Inawezekana kikawa kitu chenyewe ni kidogo, kikawa kizuri au kikawa cha wenye kusikitisha, masuala kama hayo. Lakini ndani ya The Story Story ya NADUA Online TV utakwenda kujifundisha kitu kikubwa sana katika maisha yako. Hii story ilikuwa ni long kidogo katika maisha yangu, ambao nilikuwa nashukuru Mwenyezi Mungu nilianza kuwasaidia watu muda mrefu sana na tangu 2008 kwa watu wanakuja nawafanyia matibabu na masuala mengine. Kwa mwisho wa siku pale nikaenda, kwa bado nilikuwa bado ni kijana sana kwa sababu nimeanza niko bado nasoma, sawa. 2008 bado nasoma. Kwa nakuta mtu anakuja pale bana ananipa masuala yake. Mimi mwenzako sitongozwi, sijui na nini, nisomee dua, nifanyie kitu kama kile. Yaani katika maisha yangu kwanza, yani kile kitu kwangu kilikuwa kama ni kigeni. Unakuta unajua mtu unaweza ukapewa unapewa shida ya mtu afu mwenyewe unajishangaa unacheka. Sawa sawa, lakini nilikuwa najicontrol sana. Si lakini nacheka hivi itakuwaje? Na masuala kama hayo. Lakini na story story itakuwa tunaenda kujifundisha kitu fulani. Sasa ikatokea ile hali kwamba watu wanakuja, nawasaidia, wanaondoka, nakuja sehemu tofauti tofauti, mikoani, nje ya mkoa, sijui hapo hapo nyumbani na masuala mengine. Lakini kibaya zaidi kaja kuna siku kwa nimepewa sana wagonjwa wenye mapepo. Unajua kuna wagonjwa wenye mapepo yale makali. Bado niko kijana kijana, afu mtu anakuja na kushangaa, anakupiga, unamfanyia dua kutokana, anakuambia mimi nikitoka nakuja kwako na vitu kama hivyo. Kwa vile vitu vikawa vinanifanya muda mwingine hadi nakosa amani. Unajua ushasikia jini nakwambia mimi nikitoka hapa nakuja kwako. Na nikienda kwa mwalimu ambaye alinifundisha ananiambia haviwezi kufuata sababu ushasoma dua, ushafanywa kinga. Tushakutawadha, wewe ushakuwa mtaalamu sasa hivi. Kwa hiyo una vitu kama hivyo. Lakini ilikuwa inanifanya na kutoa siku tatu, siku mbili nyumbani watu hawajamaliza kuondoka nyumbani kwao. Unakuta masuala yale, unakuta unashangaa mtu huwezi kula, ufanye hivi na vitu kama vile. Kwa hiyo ikafika wakati sasa nikatoroka. Unajua wateja au wagonjwa nyumbani wako wengi, nikatoroka. Nikatoka zangu mimi mwenyewe, nikapanda gari, nikarudi nyumbani kwetu kijijini kabisa. Liwale. Nikafika hadi Liwale, nikafanya mambo yangu. Watu wanauliza vipi mbona umekuja tu yani uko lafulafu? Unajua umefanya safari bila kupanga. Kwa sababu pale ningesema ninaondoka nachukua nguo na vitu vingine, kuna watu wangenijua kwamba huyu jamaa anatutoroka au anaondoka kwa sababu hapa wateja wake au wagonjwa wake anawaachia nani. Sasa tukatoka zangu pale, nimefika hadi huko vizuri, nimekaa, mawazo yalikuwa yamenipeleka mbali sana. Nikawa najiuliza hivi, kama siku tatu au siku nne hujakula au hujapata hata muda wa kulala na masuala mengine. Alafu sasa cha ajabu mtaani watu wanaanza kukuambia huyu ni mtaalamu, sijui mtaalamu ana mke, sijui hajaoa, sijui fefeje. Hata katika maisha yangu mtu akiniambia habari za kuoa, hicho kipindi kichwa kilikuwa kinaniuma sana sana. Yaani bado mwenyewe kwanza nasoma, alafu niambia habari za kuoa. Kile kitu kikanifanya niumie. Unajua mtu unaumia. Lakini ilishapita muda kidogo. Kwa hiyo tukatoka zangu pale, nilipofika nikakaa, nikarudi tena, nikahama, nikarudi tena, nimekaa huko nyumbani kijijini, nikarudi tena nyumbani. Yaani nikarudi ambapo sehemu nilipokuwa nafanya hizo tiba, sababu nilikuwa ni sehemu ni mbali kidogo. Baadaye nikarudi kuendelea na masuala yangu. Mtu anakuja pale anamfanyia dua, wale wagonjwa ambao waliondoka pale wamelalamika sana, sijui jamaa ametutoroka, bora tu angetuambia. Lakini nikawa sina jinsi, nikaona tu hapa bora nitoroke kwa sababu mwenyewe nilishakuwa nimekonda, sina hata uwezo wa kupumzika. Nikikaa unakuta watu wamekuja na viswala mengine kama hivyo. Basi nikapambana zangu, nikarudi. Baada ya kurudi, nikarudi tena, nikajikuta naenda sehemu nyingine. Nilipoenda sehemu nyingine ilishapita muda, kwa sababu nilikuwa na tabia nikikaa sehemu kuta watu wanakuja wengi na wafanyia dua. Nikichoka, yani hadi kichwa chenyewe kina crazy. Yaani nashindwa hata kufanya nijue nafanya nini. Kwanza ukashangaa mtu anakuja labda shida labda dua hivi nimsomee, namsomea hadi nachoka. Yaani ilifika wakati unajua hata wateja hao wakizidi utaomba waondoke. Huwezi amini. Hata wewe utakuja kupitia hiyo situation kama hujapitiaga. Basi nikarudi, kuna sehemu nikaenda. Basi cha ajabu, yani katika maisha ni story ambayo sijawahi kukaga nikaisahau, ni story hapo ambayo nakwambia. Nikatoka zangu siku hiyo nimeamka mapema, Nilitamani ni wageni nitoe sadaka, kwa sababu nilikuwa nikipata hela nilikuwa napenda sana kutoa sadaka. Nikasema ah, mbona nimekuja mji wa watu hivi afu kuna watu ambao wenye hali ngumu ngumu sana kuliko hata mimi. Basi nikachukua 15,000. Sio 15,000, akapita binti kazuri, msichana wa watu, yuko poa, yuko vizuri. Yani maisha yake yuko vizuri tu, yani ya kawaida, anaishi maisha simple simple, ni ya kawaida. Basi nikamwambia bana binti, naomba uchukue hii pesa, naomba kwa nichenjishie, urudishe hela za change. 15,000 nilimpa. Iwe 200, iwe 100 100 au 500, yani zile ziwe za change change. Kipindi hicho bado tunatumia zile 500 zetu za makaratasi. Kabla hata kama ukipata 500 na vitu vingine, lakini nirudishie zile pate change change. Basi cha ajabu yule msichana aliondoka siku ya kwanza sijamuona, siku ya pili sijamuona. Nikasema ya, nishaingizwa mkenge. Aisee, kuamini mtu barabarani ni kitu kigumu sana. Basi baada nilivyojua tu mimi nitakuwa nimeshaibiwa, nikaona basi niongoe ninuize tu sadaka nimempa yeye yote. Na yule msichana sijui anakaa hata wapi, kwa sababu nilimkuta tu hapo, alikuja hapo nyumba ile nilikuwa nakaa, kwa sababu watu wanapenda sana kushona cherehani. Kulikuwa kuna cherehani ambao watu wanashona shona, basi nikamwamini nikampa na zile pesa. Basi kama siku ya tatu au siku ya nne nikamkuta yule binti anakuja amebeba 200, 150 kibao ameweka katika mfuko. Nikamtazama yule msichana ananiambia, samahani da kaka, mimi bwana nilikosa, afu baba mama akanituma niende kijijini na vitu vingine kama hivyo. Kwa lakini nimeshamaliza, pesa zako ni hizo. Kama unagawa gawa, sijui kama unafanyaje. Nikabidi yani nilishangaa sana. Mbona nilishawaza kwamba huyu mtu hayupo, kashaniibia. Yani nishawazaga hicho kitu. Yani first tu niwazaga hicho kitu, mimi nilishaibiwa. Kwa hiyo baadaye nikafanyaje? Nikabidi nirudi, nikagawa zile pesa, mazingira yakaenda. Siku ya pili yake tena asubuhi nikamwona tena yule msichana akapita yale maeneo, akamuita, hebu naomba uje, naomba nikuulize unaitwa nani? Akanielezea jina lake vizuri. Unaishi wapi? Akanielezea, naishi sehemu fulani. Nikajikuta tu nimekurupuka, umeolewa au una shida ya ndoa, vitu kama hivyo. Akaniambia mimi bado sijaolewa, lakini changamoto babangu, yani babangu bwana ndo mkorofi. Hapa nilipo nimeshaandikiwa barua 5 ziko ndani, yani barua baba arudishi. Kuna watu hawajarudishiwa barua zao na karibia huu mwaka, wengine miezi mitatu, yani azirudishi barua. Baba akipewa tu barua ya mtu harudishi. Nikamwambia kwa nini harudishi? Akaniambia sasa hivi naenda, kuna sehemu nilikuwa naenda, lakini kama nitapata muda nitakuja kukuelezea. Nikamwambia basi sawa. Basi nilikuwa natamani huo muda nije nielezewe. Hakuja tena yule msichana, kama siku ya pili, siku ya tatu hakuja. Nikarudi zangu mimi nyumbani, nikakaa siku nyingine, yani ulipita hata mwezi au miezi, na nikajikuta nimeenda tena katika ule mji, nikaenda kumuona yule msichana. Nikamwambia bwana vipi, uko wapi? Bwana mimi nilikosa, nilienda huko kijijini kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana kilimo. Ni wako wanatoka pale wakiwa wameenda huko warudi. Basi nikajikuta anakubali yule tupige story. Ananiambia bwana mimi baba yangu ana tabia moja kwamba akishampa mtu barua, yani mtu akishaleta barua anaichukua pale, anaanza kuniulizia labda huyu mtu ni nani, akishamuulizia anaishi maisha gani, labda elimu yake. Huwa adili sana na elimu, labda wewe una vyeti sijui una chuo, umeenda chuo na vitu vingine. Anataka tu kujua labda Qur'ani umeishia wapi na wapi. Je, unajishughulisha na nini mpaka hapo ulipo, staili ya mavazi yako na vitu vingine. Kwa hiyo yeye ndo anahitaji hicho kitu. Sasa vijana wengi wa hapo nakuta ni wale ambao ni bodaboda na masuala mengine ni kama hivyo. Kwa hiyo jinsi wanavyovaa, wajui dini na vitu vingine. Kwa hiyo baba yule anakuwa anakataa. Nikamwambia kweli yeye. Mimi bwana sikutaka kuoa, huwezi amini. Nikamwambia ngoja na mimi nijaribu kwenda. Nikachukua mimi barua yangu nikaandika. Nikampa, nikamwambia basi wewe kuandika barua shilingi ngapi? Nikamwambia kuandika barua 50,000. Kama alafu mahali hapo ndo mtakuja kujadiliana baada ya kukubaliwa. Kwa sababu kwanza pale hawezi mtu kukubaliwa. Nikamwambia mimi nitakubaliwa. Basi yeye mwenyewe yani namwandikia barua, yani haamini kama mimi nitamuoa au mimi nataka kweli kumuoa. Na mimi mwenyewe naandika barua sio kama nataka kuoa. Yani naandika yani kwa ajili tu kufanya yani kama kujaribu itakuwaje. Basi cha ajabu niliandika barua siku ya Jumapili. Ilikuwa tarehe 12 sio tarehe 11. Siku ya Jumatatu mimi nilipata safari nikaenda kijijini ambao hamna network. Jumanne asubuhi nikaenda kukuta nyumbani barua imesharudishwa na mahali imeshaandikwa. I say, katika kitu ambacho nilikuwa nawaza, alafu mzee anakuambia lazima tuonane. Yani siku ukija lazima tuje tuonane. Jumapili hapo kumbuka ndo tumeandika, sijui ilisomwa saa ngapi. Jumatatu mimi sikuonekana. Kama ingekuwepo, imagine sijui ingepewa hiyo Jumatatu. Basi nikabidi Jumanne Narudi pale nakuta ile nyumba ambayo ninaishi pale ambayo nilipokopo na tunakaa, yule binti ameshaleta ile barua na ameleta nini, kwa sababu kule tamaduni za kwetu ina maana mtu tu ukiona umhitaji mtu unaongea naye mshaelewana, unampa mwenye, unamwandikia mwenye barua, unamkabidhisha na shahidi maalum, kisha anapeleka kwake. Ina maana mshenga anakuwa ni shahidi tu ile barua, sio kwamba ndo anapeleka barua nyumbani kwao. Kwa hiyo binti yule alivyoulizwa akaelezea anavyojisikia yeye mwenyewe, anavyojijua mimi nilivyo, sijui alizungumzaje hadi leo sikumbuki. Kwa hiyo mzee bwana akataka kuniita, yani akaniita sasa. Akija kwanza mwambie aje nyumbani. Kabla sijadili mahali anatoa lini, anakuaje. Mzee bwana pale akaniita. I say kitu ambacho kilichotokea. Nifika pale na ninaenda nyumbani kwao. Ah bwana, mzee bwana, nasikia umeonana na binti yangu, mmeongea, umeandika barua, barua yako tumeshaisoma vizuri, tumeshakuelewa, lakini nitaka tu nijue unaishi wapi. Nikamwelezea mimi sasa hivi naishi sehemu fulani. Ah, okay sawa. Mahali nimeshakuandikia hapo, kwa hiyo hapo ni wewe, lakini mimi sina shida sana na mahali. Mimi ninachokihitaji ni 1 2 3, kwamba hivyo vitu ninavyovihitaji ukiviweza kuvifanya basi wewe unaoa. I say pale pale machozi yakaanza kunitoka. Natamani niseme mimi sikutaka kuoa. Natamani nimwambie yule binti sisi, nini, natamani nimwambie kwa nini usiseme kwamba sisi tulikuwa tunataniana na vitu vingine. Kilichoendelea basi utakuja kusoma katika, utakuja kusimulia katika the story namba 2, kwa nini nilioa. Asalamu alaykum.